Diamond Platinumz. Diamond Platinumz cha kwanza amesogeza mziki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikiwa kwamba na mablaza zetu kibao, yani hawako wasanii wawili katika hii nchi. Yeah, so Diamond na Konde. Yeah, iko fresh sana, iko bomba.
Harakati nasemaje?
Da fresh, namshukuru Mungu.
Au sio? Eh bana, hii mitaa kwanza inaitwaje?
Naitwa Oversize kwa jina la kisanii, ila kwa jina rasmi nilopewa na wazazi wangu naitwa Salum Sadi, ila jina la kisanii na wanangu ambao wananifahamu naitwa Oversize.
Okay, sawa sawa. Kwanza kabisa, mziki wa Bongo Flava unaonaje?
Ya muziki wa Bongo Flava jinsi ninavyouona, yani iko poa, iko fresh, lakini kwamba wale wenye vipaji ambavyo havijajulikana wanakuwa wanapata, yani wanakosa support ili kufika sehemu fulani, ila mimi naona poa tu, wote wanafanya vizuri.
Wanasema kwamba wasanii wa sasa wakubwa wanawabania sana wasanii ma underground. Kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi jinsi ninavyozungumzia kwamba yani wewe mwenyewe ikiwa kama wewe ni msanii inabidi upambane wewe mwenyewe kwanza kwa nguvu zako, au sio? Ili mradi uweze kuwashawishi watu wengine waje kwako, au sio? Waamini kile ambacho unachokifanya. Kama uko serious kweli na kazi, fanya kazi. Yeah.
Kama uko serious acha kazi.
Aye, acha kazi hivyo.
Unamzungumziaje Mr. Diamond Platinumz?
Kumzungumzia Mr. Diamond Platinumz. Diamond Platinumz cha kwanza amesogeza mziki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikiwa kwamba na mablaza zetu kibao ambao walifanya, au sio? Mama zetu ambao walifanya, wakina Jide, au sio? Wakina Professor J mablaza, au sio? Wakina Juma Nature, wakina Daz Baba, wakina Squeezer, wote wametokea mbali, wamelitoa game ili hapa mbali. Kwa hiyo alipolifikisha ili game naona ni sahihi.
Amefikisha mahali ambako pameweza kuwavutia wengi zaidi.
Yani kwa lugha fupi ni kupeperusha bendera, yani amepeperusha bendera.
Kawa kama icon wa Tanzania.
Ya, naweza kusema hivyo.
Na Harmonize naye yuko pale WCB, ni moja ya msanii ambaye alikuwa pamoja na Diamond Platinumz na alikuwa kama msanii wa chini ya Diamond Platinumz. Sasa hizi yupo na Konde Gang na ameweza kwa saini baadhi ya wasanii ma underground. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Ni hatua nzuri. Ni hatua nzuri kwa sababu unajua jambo moja linaanzisha jambo nyingine, kazi moja inaanzisha kazi nyingine, inaita kazi nyingine, kwamba huwezi kujibweteka kwa sehemu moja. Ya, yani mimi sijaona kosa lake, amefanya vizuri kwa sababu ameona kwamba kuna nafasi kwamba na yeye yani anaweza kusimama yeye kama yeye, na yeye akawa na management yake, au sio? Akafanya hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni fresh, amefanya vizuri.
Wanasema Harmonize anakosea sana kuweza kujipambanishia na Diamond Platinumz. Unaizungumziaje ukiwa kama msanii pia?
Mimi sijaona kosa lolote. Mimi sijaona kosa.
Endelee kupambana.
Aendelee kupambana.
Endelee kujilinganisha na Diamond Platinumz.
Ajilinganishi na mtu mmoja kwa sababu yani hawako wasanii wawili katika hii nchi. Yeah, so Diamond na Konde Boy. Yeah, no, yani kuna wasanii kibao, kwa hiyo asijilinganishe yeye na yule, ila afanye tu mziki, yani mziki burudani, watu wa happy yani.
Okay, sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwashangaza watu wengi ni jambo ambalo mara baada ya kuweza kutangazwa Diamond Platinumz kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanawania tuzo za BET. Wewe kwa upande wako wewe, siku ya kwanza kabisa unasikia Diamond amechaguliwa kuweza kuwania tuzo za BET, ulijisikiaje?
Nilijisikia fresh. Nilijisikia fresh kwa sababu unajua tunapenda tuendelee. Kama tunapenda tuendelee, inabidi tuwe na mshikamano. Yeah, wote tushikamane, twende kwa pamoja. Yeah, so unamchukia mtu kwa sababu labda mafanikio yake, au unamchukia mtu kwa sababu ya kipaji chake, inakuwa ni vibaya. Hata Mungu mwenyewe hapendi. Yani Mungu amekupa kipaji, ufanye kipaji, au sio? Onyeshe watu, onyeshe raia, au sio? Upeleke ujumbe.
Ni vizuri, ni vizuri. Alafu pia nawakosoa pia ambao yani wanasita kuwapa sapoti au kumpa sapoti hata Diamond Platinumz eti kwa sababu ya mafanikio yake. No, sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo ni kitu kimoja, ni kitu kimoja, tunapush sanaa, au si? Hatuangalii kwamba kabila, dini, hatuangalii wapi ametokea, labda maisha magumu, maisha mabovu, si nini. No, hatuzingatii hilo.
Kikubwa ni kupushi sanaa yetu.
Yeah, yani kikubwa ni kupush sanaa yetu.
Tuondoe roho mbaya.
Yeah, tuondoe roho mbaya. Yeah.
Sawa sawa. Na kwa upande mwingine wanasema wanamuziki wa hip hop wameelemewa. Ni kweli?
Hawajaelemewa kwa sababu nikimzungumzia mtu kama Darasa anafanya vizuri katika hip hop, au sio? Nikimzungumzia kama wakina Country Boy, au sio? Wakina Lunya, wote wanafanya vizuri, au sio? Wakina Fid Q, wote wapo kwenye msimamo, wakina Chidi, japo kuna tofauti kidogo labda zinatokea, lakini sijaona yoyote yani kunyimwa nafasi au kunyimwa nini.
Msanii gani wa hip hop ambaye unamuelewa zaidi?
Kwa mmoja, kama nikiweza kuzungumzia mmoja kwa hip hop, mimi namkubali sana One. One is Cannibal. Yeah, One Cannibal ndo namkubali mimi.
Na una at least kwamba hata mwenyewe kwa upande wako labda una ngoma yako ambayo labda unaweza ukatuchania kidogo na sisi tuweze kusikiliza kidogo.
Oh yeah, fresh. Naweza.
Tupe basi laza.
Nilizaliwa kwa mama peke yangu, sikujua kama ningekutana na wenzangu, wazazi kisha ndugu, mwisho kajua alofanya haya yote ni Mungu. Sasa akili ikachachamaa, na hiyo ni baada ya kukutana na rafiki kadhaa ambao wengi tuliishi kwa mtaa tukibadili mazingira na jinsi ya kukaa. Huku kichwani utoto umetanda, akifanya kosa na kula viboko mixa mkanda. Kipindi hicho hata sijaanza kurap, kichelewa home unaweza ukapigwa tena kiatu. Sebule disco jirushe kwenye makochi, hilo kikuta unaweza ukajuta kwayo makofi. Tena beki tatu alivyomnoko, ukifanya so yeye ndo takusaka kila chocho. Yaani vitu kama hivyo.
Bana, kwa kipaji chako unafikiri ni kwa nini mpaka leo hii upo mitaa hii na bado hujui kwamba ramani yako katika muziki itakuwaje?
Kila jambo lina muda. Kwa sababu gani? Ulikuwa ni muda wa watu fulani, au sio? Ya, ikasogea, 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 ikawa muda wa watu fulani. Kwa hiyo kama muda ukifika wa mimi, kwa sababu sio kwamba mimi sipambani, sipambanii sanaa, mimi napambania sanaa, yani napambania sanaa. Kwa sababu gani? Nahangaika huku na kule. Nishafanya interview katika media kibao tofauti tofauti, au sio? Kwa yani naelewa. Kwa hiyo naona iko poa tu.
Na unavyoona wewe, msanii gani akikushika mkono utafika pale ambapo unahitaji kufika?
Bila kushikwa mkono, mimi mwenyewe naweza tu kusimama. Ila kikubwa tu yani